Wanataka zishinde. Kwa mfano mechi ya Namungo na Dodoma Jiji, to be honest, ile ni mechi ambayo Namungo alipaswa kupoteza.
Ile ndio ilikuwa balaa. Mm.
Yaani ukisema ukweli kabisa, Coast Ken Gold ni mechi ambayo Coast alipaswa kupoteza.
Mm.
Yaani kwenye mazingira ya kawaida kabisa ya mchezo.
Ndio hivyo. Sasa unajua Hamdi Miloud, nani Miguel Gamondi ni kocha ambaye anapenda kulalamikia waamuzi. Sasa huku anakokwenda ndo wanaenda kukutana sasa na yale mateso kutoka kwa waamuzi. Huku wakati yuko Yanga alikuwa anapata hiyo favor kutoka kwa waamuzi, kwamba kuna matukio mengi ambayo Yanga ndo alikuwa ananufaika zaidi kuliko timu zingine. Hasa kule ambako anakwenda ndo sehemu ambayo mara nyingi hata wakitufanyiwa hata waamuzi wakifanya makosa wakilalamika, hakuna mtu ambaye anasikiliza malalamiko yao. Maana yake sasa yale malalamiko yake ambayo amezoea kuyatoa kwa waamuzi, huku ndo atalalamika kwenye kila mchezo. Yaani huku ndo ataenda kulalamika kwenye kila mchezo. Kwa sababu sasa kule hata akilalamika hizo clip zake hata ni ngumu hata kuziona watu wanazishare sana, kwa sababu ni Singida.
Haya mabadiliko.
Fundi na nini au mabadiliko yote ambayo anataka kufanyika. Sasa yeye ameamua kuishi hayo maisha. Singida wana mtu mmoja anaitwa Muhibukano. Yaani Muhibukano tangu timu zote za Singida amehudumu. Yuko pale. Sitaki kuamini, sitaki kusema kwamba timu zote za Singida zina ni zilikuwa labda za mtu mmoja ndio maana anapata nafasi ya kuwepo pale, lakini mtu ambaye anazijua vizuri timu ambazo zinakaa Singida. Nafikiri ndo mtu pekee alipaswa kubaki Singida kusaidia makocha ambao wanakuja, kwa sababu pia Muhibukano pia ni mtu ambaye pia ana taaluma ya ukocha. Nafikiri yeye ndo alipaswa kuendelea kubakia pale, lakini hawa kina David Ouma sijui ndo nani au Ndau
Sasa sikaja na mwalimu
uyupi
Musa Ndo sikaja, si anatembea na Miguel Gamondi huyu au umemsahau huyu?
alikuwepo Yanga.
Yule kocha msaidizi mkorofi.
Lakini pia huyu alikuwepo Singida yeye, pamoja kwamba Gamondi aliondoka, huyu yeye alikuwepo.
Okay.
Yeye alikuwepo bado msaidizi wa nani? Alikuwa bado ni msaidizi wa huyu mwalimu nani huyu.
Hapana. Huyu yuko na nani bana, na Miguel Gamondi.
Ulisoma vizuri taarifa ya Singida. Lakini kocha wetu nani anaitwa? Kocha anaitwa nani bwana huyu?
David Ouma.
David Ouma na Ndau atabakia kuwa makocha wasaidizi. Maanake ni kama alikuwa sehemu ya kikosi bana.
Okay.
Hebu pitia vizuri taarifa ya Singida. Mimi kwa mtazamo wangu, Singida Black Stars walipaswa kumbakisha Muhibukano kuwa msaidizi wa Miguel Gamondi na hawa wengine waondoke, kwa sababu hawa wengine ni makocha pia ambao hawawezi kumsaidia Gamondi vizuri, kwa sababu kuondoa ule msigano ndani ya timu.
Wewe unaamini unaweza wakaihujumu timu au wakamhujumu kocha mkuu?
Kwa sababu ndio, kwa sababu kocha mkuu, kwa sababu David Ouma ndo alikuwa kocha mkuu, na sidhani kama yeye atakuwa anapenda kwenda kuwa kocha msaidizi. Lazima atatengeneza mazingira yeye kuja kurejea tu kuwa kocha mkuu.
Tena ameiwezesha timu imefika mpaka finali kombe la shirikisho.
Yani hizi ni kitu ambacho anaweza kukikubali tu kwa sababu analipwa pesa, lakini mwisho wa siku anaweza kutengeneza mazingira ya chini kwa chini ya kusababisha mtafaruku ndani ya timu. Mwisho wa siku Gamondi aonekane kama ni kocha ambaye hafai, anaondoka. Kuna timu moja kama unakumbuka iliwahi kuajiri kocha mmoja hivi, lakini baadaye ukaona wanapigana mizengwe mizengwe, mara kuna wachezaji wa mtu fulani, mara kuna wachezaji wa kocha fulani. Mwisho wa siku timu ikawa haifanyi vizuri, yule kocha mkuu akaondolewa, akabakia yule. Hilo ndo tatizo la kusajili, la kuwa na makocha wote ambao wana sifa za kuwa makocha wakuu. Hata Muhibukano ana sifa za kuwa kocha mkuu, lakini kidogo ni mtu ambaye ye mara nyingi ameridhika kuhudumu kwenye vitengo tofauti tofauti ndani ya Singida. Kwa hiyo yeye kwake hata kama atabaki kuwa kocha msaidizi wala haiwezi kuwa na shida, kwa sababu amehudumu kama katibu, amehudumu kama mkurugenzi wa ufundi, amehudumu
Hivi sasa kama afisa habari mwanzoni kabisa.
Singida ya mwanzoni. Kwa ni mtu ambaye ameshahudumu pale kama kwenye nyadhifa nyingi. Kwa hiyo ukimbakisha haiwezi kuwa shida, kwa sababu tayari anaonekana ana vile vinasaba vya Singida. Yaani tayari ni mtu ambaye tayari anaonekana kuwa na mapenzi na timu zinazotokea Singida, pamoja na kwamba sio mtu wa Singida.
Singida umeiona msimu huu, aina ya wachezaji waliokuwa nao na kile ambacho wametuonyesha msimu huu, mpaka baadhi ya pros wengine kuwasambaza ligi kuu, maana yake ni timu ambayo inajiweza, ina misuli ya kusajili wachezaji wakubwa na hasa wa kimataifa kutoka nje. Ujio wa Miguel Gamondi unakwenda kuwa transform hawa kuwa title contenders msimu ujao.
Of course, ujio wa Miguel Gamondi unaweza kuwafanya Singida kwenda kushinda taji msimu ujao. Na mimi naamini kwamba Singida hata msimu huu angeweza kuwa mabingwa. Na msimu unaokuja pia wanaweza kuwa mabingwa kama ikitokea Hawataruhusu wachezaji wao wazuri kuondoka. Unajua ni changamoto nyingine iliyopo Singida. Ukiwa na mtu kama Emmanuel Kayeke, Arthur Josephat Bada, Damaro, una watu kama Jonathan Sowah, una watu kama Elvis Rupia, una watu kama kina Maruf Shekei, kina Morris Chukwao, una watu kama Ansi nani yule Asinki defender wao yule
Jonathan Sowah. Kuna ule fullback wao anachezaga kulia na kushoto yule.
nani. Shida ya kwanza ni kupambana kubakisha wachezaji hawa ambao wapo msimu huu na kufanya maboresho. Na eneo moja tu ambalo natamani kuona Singida wanafanya maboresho ni eneo la goalkeeping. Mi kwangu Amos Abasogi au yule waache tu kwa sababu ni makubaliano na Yanga, wampeleke kwenye hayo makubaliano yao. Watafute golikipa mwingine. Wakipata golikipa mwingine mwenye standard, watakuwa na eneo lao lile la ulinzi litakuwa limekamilika sasa. Watakuwa na uwezo wa kwenda kupambana na mtu mwingine yoyote, na wafanye pia maboresho kuboresha baadhi ya wachezaji. Sio shida kuboresha timu, kwamba bakishe kwanza waliopo alafu ongeza wachezaji. Maana ukiwa na wachezaji wengi kidogo inakusaidia.